Panga mambo makubwa yanayozidi akili za kawaida na uwezo uliokuwa nao kiuchumi. Mungu anakupa maono kwa jinsi ya roho kwanza. Unatakiwa kuamini kiroho. Baadaye kile ulichokiamini unakihamishia kwenye imani ya kimwili. Nimeona nyumba kwenye ndoto, unatoka unashtuka, ukuti nyumba, unajikuta umelala kwenye msonge.
Leo tumeona tuchukue video hii iwe ni historia katika vizazi vyetu, waka ambao watakapokuta mahali hapa pamebadilishwa kuwa na majengo mbalimbali, waka ambao watafikiria majengo tuliyakuta, lakini kama unavyoona tunafyeka hapa, maana yake ni mbuga, ni pori, kuna miti na majani. Lakini baada ya muda hapa panakwenda kubadilika, itakuwepo shule, itakuwepo na kanisa. Hii complex itabeba vitu vingi sana, maana yake itakuwa na kanisa, lakini ndani ya kanisa pia itakuwa na huduma za jamii kama vile shule na vitu vingine ambavyo vitakuwa vinahusu hasa sisi na waumini wetu, ama sisi na jamii iliyotuzunguka kuweza kupata huduma za kiroho na huduma za kimwili. Eneo hili lina square mita 9813. Kwa sio eneo dogo. Eneo ambako tunatarajia kujenga kanisa ni square mita 2500. Kwa hiyo square mita 7500 zitakuwa ni square mita zile ambazo tutaweka huduma nyingine za kijamii kama vile shule na vitu vingine vile ambavyo tutaona vinafaa na vinaweza kusaidia kuwafanya watu wetu waweze kuinuka.
Leo unapoona tuko mahali hapa, nilijipanga kwa malengo kujenga kanisa hili miaka 8. Kwa miaka 8 nimechora ramani, miaka 8 naombea ramani, miaka 8 namtukuza Mungu huku nimeshikilia makaratasi bila hela. Lakini mwaka wa 8 ndoto zangu zilitimia. Hata sasa Bwana ametusaidia. Wakati nimepanga kujenga kanisa hili, nikaomba na ramani nikaiachilia, nikaitangaza. Anasema ndoto zako andika. Na washirikisha wapendwa tuombee ndoto hizi. Mtu mmoja alipoiona ile ramani alicheka. Akasema, Katunzi, kama atalijenga kanisa hili, mbwa atapiga mswaki. Na mimi nikasema, Mungu, umesikia maneno ya kifedhuri yanasemwa na mtu mmoja wa Mungu hivi, kakuzihaki wewe, ajanizihaki mimi. Naomba Mungu kanisa lijengwe na mbwa apige mswaki. Mama, baba, kataa kushindwa hata kama watu wengine wanakutabiria kushindwa. Kataa kushindwa. Mfanikishaji wa mambo yako ni Mungu peke yake. Acha wakatae, acha wakuzihaki, aliyekuita hajawahi kushindwa. Waliweka mawe kwenye kaburi Yesu asifuke, lakini siku ya tatu alitoka. Kwa hiyo akasema mbwa, na mimi nimenunua dawa za meno nyingi na miswaki mingi, nasubiri kumpelekea mbwa wake apige miswaki. Kijana yule hana adabu, yuko Morogoro pale, hana adabu. Aonavyo nafsini mwake mtu ndivyo alivyo. Baba, mama, uwe wewe, Mungu akutumie wewe. Aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa ule msamiati wa kwamba nitashindwa, mimi sina. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Sio mimi nayeishi, bali Kristo ndani mwangu. Mungu ni mkubwa kuliko mawazo yetu, kuliko fikira zetu, kuliko mipango yetu. Panga kwa ukubwa, Mungu ni mkubwa. Wako watu wamezikuziaki, ukashikilia moyo kwenye girasi. Wengine mkaenda kuvunja mpaka na laana. Nimekataliwa mchungaji. Wewe umekuwa hera mpaka ukubaliwe na mtu, kila mtu. Sio kila mtu atakubali ulichokibeba. Kasome Mwanzo 37. Kaka zake Yusufu walimuelewa. Wakamwambia, we dogo huwezi kuwa mkubwa. Akawaambia, by power, by force nitakuwa. Atuone Yusufu anapoteza malengo. Siku ya kwanza aliposema ndoto akakataa. Akaota nyingine, akaenda akawaambia wale wale waliokataa hili, hata hili kubwa watalikataa. Lakini nataka nikuambie, aliyefanya hili atafanya na makubwa. Nimesema hayo Ili mtu yoyote asije akajichanganya aelewe tumetoka wapi. Lakini ninachotaka kusema, Mungu anasema endelea kuona maono ndani mwa maono. Toka 2007 naona maono, 2008 naona maono, 2009 kaona maono, 2010 naona maono, 2010 na ngapi naona maono, 2019 maono yale yanakuwa wazi. Usimwambie mtu mpaka nitakapofufuka. Nasema haya katika neema. Unapomuona mtu amesimama mbele yako, kuna mtu amemwandaa. Kuna mtu amemwandaa. Chuma unoa chuma. Na wewe baba, mama, panga mambo makubwa. Yale yasiyowezekana ambayo jina lake yanaitwa haiwezekani, we panga hayo hayo. Waefeso 3:20. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo na tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Ukipanga sawasawa na mawazo yako, umejinyima mambo makubwa. Kwa wakati Bwana ananiambia nakupa miaka mingine 50, panga mambo makubwa. Na jambo mojawapo kubwa ambalo Mungu amesema nilifanye ni kujenga makanisa 12,500. Narudia, jambo ambalo Mungu kubwa ambalo ameniambia nilifanye kwa miaka yangu hii inayokuja hii 50 mingine ni kujenga makanisa 12,500. Kwa Mungu alichonisemesha ni kujenga kanisa kila kijiji ulikotoka wewe. Tutasomesha wachungaji, tutaandaa wachungaji, tutapanda makanisa 12,500. Maana yake kila kijiji cha Tanzania kutakuwepo na madhabahu inayonena mema kwenye kijiji. Maadamu nimekuona wewe, inawezekana. Nitakushika mkono, tutakwenda mpaka kwenu, mahali pale pale ulipozaliwa. Kama ni Hebroni, tunaweka kanisa Hebron. Kama ni Kagera, tunaweka kanisa Kagera, kijiji cha Kabale, nyumbani kwetu nilikozaliwa. Kwa kila mmoja hapa jiandae. Habari njema ni hii, kuna madhabahu iokoayo, inayoponya, inakwenda kwenye kijiji chako ulikozaliwa. Mchungaji, inawezekanaje? Lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu linawezekana. Kutaka kwangu na kutenda kwangu kunatimiza kusudi la Mungu. Lakini wale ambao wameona tulikotoka na wanaona tulipo, tunayo sababu ya kumwambia hata sasa Bwana ametusaidia. Aliyefanya hili atafanya na lile. Tusipoteze ujasiri wetu.
Haleluya, tunamsifu Bwana, vigelegele na shangwe. Haleluya.
Peperusha, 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 peperusha.
Do.